Yesu rafiki yangu kweli, kwa mapendo anapita sisi sote, kwa matata musaidizi, kwa dhambi ni Mwokozi, mufariji kwa huzuni, yeye peke. Na anataka sana nilete tabu kwake, mateso masumbuko abebe. Anapenda, anapenda watu wote, alinikufilia mwana wake Mungu na rafikia. Anapenda, anapenda watu wote, alinikufilia mwana wake Mungu na rafikia. Tunakushukuru Yesu kwa mapendo yako. Unatupenda, unapenda watu wote, unapenda watu wote ulimwenguni, unapenda watu wote wa maeneo haya. Asante Mungu kwa ajili ya kufunua mapendo yako kwetu, kwa ajili ya onyesho ya mapendo yako kwetu ulipotuma Yesu akakufa kwa ajili yetu. Utukuzwe kwa maneno ya habari njema ambayo tunatangaza katika maeneo haya. Kwa hivi Mungu, acha habari hii iweze kupanda furaha katika mioyo ya wasikilizaji wetu mahali kote wanatufata, kila mmoja mahali ambako iko katika nyumba yake. Wabariki e Bwana, nasi utubariki hapa, sababu tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukae. Tunabariki tena Mungu asubuhi ya leo kwa mafundisho yetu ambayo inaendelea, tukisema juu ya uponyaji wa juu juu. Jana tulisema juu ya kazi zinazotendeka juu ya mwenye dhambi ili apate kupona ama ili apate kuokolewa, ili apate ufungulifu. Tulisema lakini kama vile tulivyokuwa katika kitabu ya Wakorintho ya kwanza sura 6 andiko la 11 inasema, wengi kati yenu mlikuwa hivi, lakini mlitakaswa, mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa kuwa na haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Tulisema haya ni matendo ambayo inafanyika juu ya mwenye dhambi, juu ya mtu ambaye amechafuka, ili aweze kupata kuwa safi, ili apate kuokolewa, ili apate kufunguliwa. Tulisema mlioshwa, maana yake mwenye dhambi anayechafuka inahitajika aweze kuoshwa ama kusafishwa. Tulisema tunaitwa kufanya ange attention, maana hata waganga wanatukataza kujitunza, automedicamentation, maana inahitajika mtu mwingine atumike juu yetu, na ni Mungu aliyetumika juu yetu. Tulisema jambo la kwanza, neno lake linafanya nini? Linatusafisha. Yesu akaambia wanafunzi akasema, mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililofanya nini? Nililowaambia. Kwa hivi neno la Mungu ambalo tunasikia asubuhi ya leo ni neno ambalo linatutangazia kwamba mumekwisha kuwa safi. Kila mmoja ambaye anasikiliza akisikia maneno ya Yesu, maneno yale yanamsafisha. Tulisema damu ya Yesu inatusafisha, maana Yohane akaandika katika Yohane sura 1 andiko la 17 anasema damu ya Yesu inatusafisha dhambi ngapi? Zote. Damu ya Yesu inatusafisha dhambi zote. Tulisema neno la tatu ambalo linatusafisha, lakini mliosha. Petro akasema katika Matendo ya Mitume 15, wakisafisha mioyo yao kwa nini? Kwa imani. Kwa hivi inahitajika imani yako kwa neno la Yesu, kwa damu ya Yesu, na moyo wako utaweza kuwa safi. Tendo la pili, lakini mlitakaswa, lakini mlitakaswa, mlitakaswa. Tulisema utakaso ni kutengwa mbali na uovu kwa Kwa ajili ya kuambatana na Mungu. Wakati unapochaguliwa katikati ya waovu wengine na unaondolewa pale na kutiwa kando kwa ajili ya Mungu, kwa sababu ya kuambatana na Mungu, pale unatakaswa. Tulisema maana ya pili ya kutakaswa, kutakaswa ni kuvikwa utakatifu wa Yesu. Wakati unapovikwa utakatifu wa Yesu, maana Mungu aliweza kuchagua Yesu ambaye atafanyizwa kwetu akili, haki na utakaso. Kwa hivi kuvikwa ile utakatifu ya Yesu ndiyo tunaita kutakasa. Kwa hivi utakaso ni kuvikwa ile utakatifu wa Yesu, utakatifu wa Yesu kufanyika yako, ndio tunaitwa kutakasa. Tulileta maana ya tatu na kusema kutakasa ni kufananishwa na sura ya Yesu Kristo, kufananishwa na sura ya mwana wake Mungu, pale unatakaswa. Amen. Sasa tulisema wakati Mungu amekwisha kufanya ile, tulisema utakaso unaanzia wapi? Tulisoma kitabu ya Waebrania sura yake ya 10, kwa sababu kwa toleo moja tumepewa nini? Utakaso hata milele kwa kutolewa kwa mwana wake. Utakaso ulianza kwa toleo, kwa zabihu, kwa sadaka ya Yesu. Kwa hivi ile sadaka ya Yesu wakati inapotolewa kwetu, tunapoamini kwamba Yesu alitolewa ili tuweze tukatakaswa, maana yake tuondolewe katikati ya wenye dhambi. Maana yake tufananishwe na sura ya mwana wake Mungu, maana yake tuvikwe. Inaanzia pale. Sasa tulisema kujitakasa maana yake nini? Nikifanya nini nitakuwa nimejitakasa? Tuleta jambo la kwanza, tunapojiepusha na uovu. Kujitakasa maana yake kujiepusha. Na Biblia inaposema mtakatifu azidi kujitakasa, maana yake aendelee kujiepusha. Tulisema jambo lingine, kujitakasa ni kukimbia maovu. Unajitenga na maovu, unakimbia yale maovu. Ni maneno mamojawapo ambayo tulisema jana juu ya kujitakasa. Tulisema kujitakasa ni kujitenga. Kujitakasa ni kuambatana sana na maneno ya utawa. Wakati yenyewe unapoambatana na maneno ya utawa, maneno ya Mungu, pale uko nafanya nini? Uko najitakasa. Kwa hivi ni mtakatifu ndiye ambaye anajitakasa akiwa mbali na uovu. Haiko kwamba kujitakasa ni kukumbuka haraka makosa yako, lakini kujitakasa ni kukuwa unajitenga, ni kukuwa unaambatana na maneno ya Mungu na Biblia ya maneno ya Mungu, kusoma Biblia, kuomba tena, ukimshukuru Mungu ambaye alikustahilisha kupata sehemu ya urithi pamoja na watakatifu. Lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlifanya nini? Mlihesabiwa kuwa na haki. Tulisema Baba anatakasa, Mwana anatakasa, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anatakasa. Yesu akasema katika Yohane 17:17, uwatakase kwa kweli, neno lako ni nini? Ni kweli. Neno linatakasa, linatakasa. Kutakaswa maana yake kulindwa katika uwepo wa Mungu. Mungu, Kifaransa nasema kupreserve. Mungu anakulinda na kuchunga usiingie katika dhambi. Kwa hivyo wakati unapolindwa na Mungu, unatakaswa na Mungu. Mungu anakulinda usiingie tena katika ubaya. Lakini mlihesabiwa kuwa na haki. Tulisema heri yule mtu aliyesamehewa makosa yake na dhambi zake zimefanya nini? Zimefunikwa. Heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabie dhambi kwake. Kwa hivi kuhesabiwa haki maana yake Mungu hakuhesabie tena makosa uliyoyafanya. Mungu anakuakite lakini hakukondane. Kwa hivi waliohesabiwa haki ni wale waliokuwa wenye dhambi, lakini Mungu anasema kwa sababu ya Yesu hamutakuwa tena condamné, mumekuwa acquitté. Kwa hivi preuve, Hakikisho ya kwamba tumehesabiwa haki, Mungu hatuhesabie tena makosa yetu. Dokima yenye tunaitwa kukuya nayo ni kukuya na zabihu ya Kristo. Amen.
Amen.
Tulisema kwa upande wetu, kila mtu ambaye anatusikiliza, kama unahitaji kuponyeshwa kutoka katika hali ya wenye dhambi, Mungu alituita katika kitabu ya Zakaria sura 9 andiko la 11 akisema, kwa sababu ya damu ya agano, à cause du sang de l'alliance, kwa sababu ya agano, ya damu ya agano, muweze mkarudia na nitaweza kuwarudishia mema mara ngapi? Mara mbili. À cause du sang de l'alliance. Mungu anaita wenye dhambi wote kurudi, maana ataweza kuwaondoa katika shimo yenye inakuwa pasipo maji, shimo yenye iko utupu. Kwa hivyo Mungu anasema kwa sababu ya damu ya agano, tunataka kutangazia kwamba kuna damu ya agano jipya ambayo imekwisha kutolewa na kumwangika kwa ajili ya wenye dhambi wowote, kwa sababu ya ile damu ya agano. Kwa hivyo unaweza kurudi, unaweza kugeuka, unaweza kutubu, kwa sababu Yesu alituambia kwamba hakukuja kwa ajili ya wale ambao wanakuwa na afya, lakini alikuja kwa ajili ya wagonjwa, ili wagonjwa wapate kupona, ili wagonjwa wapate kutubu. Akasema sikukuja kwa sababu ya wenye haki, wale ambao wanajihesabia haki, lakini nilikuja kwa sababu ya wenye dhambi wapate kutubu, wapate kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Tukamate Marko sura 2 andiko la kwanza mpaka 12. Marko sura 2 andiko la kwanza mpaka 12. Marko sura 2. Aliingia Kapernaumu tena, na nyuma ya siku chache watu walisikia ya kama yuko katika nyumba. Wakakusanyika wengi, hata hawakupata tena nafasi mbele ya mlango. Akahubiri neno kwao. Wakaleta kwake mmoja mwenye kupooza aliyebebwa na watu wale. Hawakuweza kumkaribia sababu ya makutano, lakini walipanda juu, wakatoboa dari juu ya pahali pake, wakashusha kitanda cha mtu mwenye kupooza. Yesu akiona imani yao, alisema kwa mtu mwenye kupooza, "Mwana, dhambi zako zimesamehewa." Lakini waandishi fulani walioketi kule wakabishana katika mioyo yao, wakasema, "Mtu huyu anasema maneno gani? Anatukana Mungu. Nani anaweza kusamehe dhambi ila mmoja tu, ndiye Mungu?" Mara moja Yesu alifahamu kwa roho yake ya kuwa wanafikiri hivi, akawaambia, "Kwa sababu gani mnabishana vile katika mioyo yenu? Nini inapita nyepesi? Nini inapita nyepesi? Au kusema kwa mtu mwenye kupooza, 'Dhambi zako zimesamehewa,' au kusema, 'Simama ukamate kitanda chako utembee'? Basi ili mfahamu Mwana wa watu ana amri kusamehe dhambi katika dunia." Pale alimwambia mtu mwenye kupooza, "Ninakuambia, simama ukamate kitanda chako uende kwa nyumba yako." Alisimama mara moja, akakamata kitanda chake, akatoka mbele yao wote. Hawa wote wakashangaa, wakasifu Mungu, wakisema, "Hatujaona bado namna hii." Hili ndilo neno la Bwana. Kwa nyakati hizi tunataka sema Yesu anaponya nje na ndani. Maana katika mafundisho yetu ambayo tunakataza uponyaji wa juu juu, uponyaji wa nje, uponyaji wa Wafarisayo Ambao wanatengeneza nje na ndani kukiwa mchafu. Lakini wakati Yesu anapotumika juu ya mtu, anatumika kwa ndani na anatumika kwa nje. Yesu anatumika kwa ndani na anatumika kwa nje. Amen.
Amina.
Yesu ni mganga mzuri. Yesu ni mganga mzuri. Akitumika juu yako, atatumika ndani, atatumika na nje. Tunakuta katika kitabu hii ya Marko inasemeka Yesu alikuwa mahali fulani katika mji wa Kapernaumu, na wakati alipokuwa pale watu walikuja kumsikiliza. Ni mzuri kukaribia Yesu kuja kumsikiliza. Ni mzuri kukaribia kutazama Yesu, ila ni mzuri zaidi kupata kwake uponyaji na ufungulifu. Haleluya!
Amina.
Watu hao walifanya mzuri kuja katika chumba mahali ambako Yesu aliweza kufanya mkutano wake. Walikuja kumtazama, walikuja kumsikiliza, walifanya mzuri. Lakini ni mzuri zaidi unapokaribia Yesu, unapokuja katika mkutano wake na ukuwe na kitu ambacho unapata kwake, ni mzuri zaidi. Kwa hivi ninyi ambao mmetukaribia hapa, ninyi ambao mnatusikiliza kule kwenye nyumba na wote ambao watatusikiliza kwa njia ya redio na mtandao, ni mzuri kusikiliza, lakini ni mzuri zaidi kupata kitu kwa Yesu kutoka mahali wakati ulipofika kwenye Yesu, unatoka mahali pale na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzuri wakati watu hao walikuwa kwenye mkutano, walikuja wengi. Ni mzuri kufanya mkutano ya watu wengi yenye inakuwa na umati, lakini ni mzuri zaidi kama katika ile mkutano kunatoka mtu ambaye atatoka pale na msaada. Maana tukifanya mkutano ambao tutamaliza pasipo mtu kupata msaada kwa Yesu, tutakuwa hatukufanya kitu ambacho kinakuwa mzuri zaidi. Kwa hivi inakuwa mzuri, lakini ni mzuri zaidi kupata mtu ambaye atatoka katika mkutano wa Yesu na amesaidiwa kwa kitu ambacho alitafuta kwa siku nyingi, lakini ile siku kwa sababu ya ile mkutano wa Kapernaumu anapata msaada kwake. Amen.
Amen.
Kwa hivi katika maandiko haya tunakuta watu walikuweko wengi, na wakati watu walipokuwa wengi katika jamaa fulani kulikuwa mgonjwa ambaye alikuwa amepooza, na watu wa jamaa yake wakasikia habari ya kwamba Yesu iko na hubiri katika chumba kimoja Kapernaumu. Wakati watu wale wa jamaa walifikiria kwamba wanakuwa na mgonjwa ambaye hawezi kujifikisha katika chumba, wao wakakamata maamuzi ya kuchukua mtu yao na kusema huyu mtu lazima tumpeleke karibu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa na kitu ambacho kinashindikana, umekuwa na magonjwa ambayo imeshindikana, hawa watu walifikiria kwamba mara hiyo hapa tunampeleka mahali ambako kunakuwa Yesu. Tumepakaa mapomade kwa muda wa siku nyingi, mara hiyo huyu mtu Yesu amefika katika mji wetu, hataweza kutoka kama hatumpelekee mgonjwa wetu. Kwa hivi walikuwa watu wale wakaungana na kusema, sisi ambao tunakuwa na mgonjwa mwenye amepooza, hawezi lolote, hawezi kujitembelea, hawezi kujitunza, tufanye nini? Tunampeleka karibu na Yesu. Wakampeleka, wakakuta chumba kimejaa, chumba kimejaa watu wengi. Na wakati chumba kilipojaa, hawakujali na kusema hawa watu hata kama wamejaa hawatatuzuiza sisi kukaribia Yesu. Amen.
Amina.
Hata watu wamekuwa wengi na sisi tunataka tufikie tu Yesu.
Maana sisi hitaji letu hatutaki kufikia kwa watu wengine, tunataka tufikie tu kwa Yesu. Ninataka kuambia mtu mmoja ya kwamba hauhitaji kufikia watu wengine, yule ambaye unahitaji kukaribia ni Yesu peke yake. Hata mkutano umejaa, usiseme nimefika, mkutano inajaa, nimeona watu wanakuwa pale. Weza kuvuka na kusema hata nimeona watu, lakini mimi ninataka nifike kwenye nani? Mahali ambako Yesu anakuwa, nifike kwa madhabahu yake, ni mahali pale ninataka kufika. Na watu wale wakasema hata watu watatuzuiza, tutaweza kupanda juu ya chumba, kwa sababu historia inasema kwamba kwa nyakati zile nyumba zilikuwa zikijengwa zikiwa na toitire yenyewe inakuwa plate, yenyewe inakuwa sawa beton dale moya hivi, yenyewe haiyakuwa na charpente ya kupengema. Kwa hivi wakapanda juu ya ile nyumba, na mgonjwa naye akapandishwa. Haleluya!
Amena.
Mgonjwa naye alikuwa anahitaji uponyaji, naye anapandishwa. Mwenye alikuwa anachukuliwa kwa kitanda. Fikiria, mgonjwa mwenye hawezi kutembea, lakini wanapanda, sijui watapandia mungazi fulani, lakini naye anasema tuna mimi na bamenifikisha kwenye Yesu, sijui kama atapengema pale, kama wataweza kumchuna, kama wanasemaka kuchuna, wataweza kumchuna chuna pale ili wampandishie kwenye dari, naye anaitika kwa sababu naye anataka nini? Uponyaji wake. Ninataka kuambia kama hautaokokaka na wewe na hauyajali wokovu. Mtu huyu naye alikuwa na haja ya uponyaji. Ninataka na wewe ukuwe na haja ya uponyaji, na wewe kusema na mimi ninataka nione Yesu, na mimi ninataka nikaribie Yesu. Itika mariske zote za kuweza kufikia Yesu. Watu ambao wanaokolewa ni watu ambao wanaitika mariske zote za kuweza kufikia Yesu. Akaitika riske. Sijui kama kwa Kiswahili riske tunaweza itaya nini? Anaitika hatari zote, hatari zote zenye zinaweza kumfikia. Anaitika haya yote, haya yote, kama batamutuda mafu, bamutude bamuchukue tena mpaka tu afikie kwenye Yesu. Kuokoka tunaitikaka riski zote za kuchekelewa na kusema mara hiyo leo nasema naomba kufikishe kwenye Yesu. Leo ndio nasema balishaka kushindwa miaka yapata hivi, umekuwa na miaka 40 hauyakaokoka, ulishakafunishiwa, banganga balishaka kushindwa. Sasa leo unafikiria leo ndio utapona, lakini unaitika ile haya na kusema mara hiyo tumesikia kwamba muganga amefika, Yesu Kristo mwalimu ya walimu, yule nitamkaribia. Kuitika haya, unaitika haya, unaitika kuchekelewa. Inawezekana bakuhani balishaka muombea, ili haiwezekane. Inawezekana banganga bakenyaji balishaka mutunza na bafumu wapi, lakini wakati yeye anasema mara hiyo Yesu nitamkaribia, anaitika riske zote, kama ni kuchekelewa achekelewe, amwana amefikia wapi? Kwenye Yesu. Kama ni kulumia tena na napooza, afadhali alumie tena na amefika kwenye nani? Sasa wakati wanapokaribia Yesu katika maandiko haya, ninashukuru Yesu wakati aliposikia fujo kule juu kwenye dari, hapa kunakuwa nini? Hapa kunakuwa nini? Yesu wakati anapotazama watu, anaona watu juu. Yesu wakati alipowatazama kuona tendo ambalo amelifanya, namuna jinsi ni yeye wanahitaji tu. Yesu ninamshukuru, maana wakati alipotazama, kitu alichotazama cha kwanza hakufikia kumavazi yao, hakufikia kumavazi yao na kusema watu ambao wanavaa kotikoti ama kanzu kanzu, wanavaa vizuri. Yesu akaona nini? Imani yao.
Amina.
Ninataka kuuliza, Yesu akikutazama nini ataona kwanza kwako? Yesu akaona imani yao, hakuona dini yao kwanza. Hakusema hawa ni watu Eglise ya Kiprotestanti ama wa kanisa la Uamsho. Yesu akaona nini? Imani.
Yao.
Ni watu wane wenye imani moja waliungana. Yesu akaona imani yao. Ni mzuri kupata watu wenye imani ambao wanakuleta karibu na Yesu, maana ni watu wenye imani ndio wanaitwa kuleta mtu, kuchukua mtu mgonjwa karibu na Yesu. Kupata waombaji wenye imani, Bwana Yesu asifiwe. Kupata wahubiri wenye imani, ni wao ambao wanaweza kuleta watu karibu na Yesu, wenye imani. Alichukuliwa na watu wenye imani ambao hawana matatizo tena mbele ya Yesu. Yesu anapowatazama hakusema mara moja usitazame dhambi zetu. Mara moja anaona nini? Imani. Wewe Yesu akikutazama ataona nini kwako? Yesu akatazama imani yao, na kwa sababu ya imani ya waporteur de brancard, wale ambao walikuwa wakichukua kitanda, kwa sababu ya ile imani, mara moja ikasababisha Yesu kutumika juu ya mgonjwa yao. Yesu wakati anapoona imani, kama vile sisi wenye imani tumekualika kwa mkutano wetu, kwa hivi na wewe ingekuwa haja yako, umeweza kuitika kuja katika hatari ya vula, umeweza kuitika haya ya kuchekelewa saa zingine na pastors wako na mwalimu yako wa dini, lakini unasema na mimi ninaenda kusikiliza Yesu, nifike karibu na Yesu. Wakati Yesu alipoona mgonjwa, kitu ya kwanza ambayo anatumika juu yake, akatumika juu ya ndani ya mgonjwa, hakutumika kwanza juu ya nje ya mgonjwa. Amen.
Amina.
Akaambia mgonjwa mwenye kupooza, mwanangu, dhambi zako zimefanya nini?
Zimesamehewa.
Tunaweza kujiuliza, mgonjwa ambaye anashindaka kitandani, mara hiyo yeye hatembeake. Kama tunasemaka kwamba kutembea kwenye wengine njoo inaachaka, tunakuwa wenye dhambi. Huyu alikuwa anatembelea wapi? Anashinda iko kitandani, lakini wakati anapokaribia Yesu, Yesu anaona mgonjwa ambaye anashindaga kitandani na kusema, mwanangu, dhambi zako. Hauko mwenye dhambi kwa sababu unaishi katika mazingira ya kutembea, ya sokoni, ya barabarani, ya kwenye watoto. Uko mwenye dhambi kwa sababu ulizaliwa na asili ya nini? Ya dhambi. Kwa hivi kama haujakutana Yesu ambaye anakutangazia msamaha wa dhambi, hata unashindaga kitandani, Yesu akikutazama atasema mtu huyu angali na shida ingine. Ni mgonjwa ambaye mara hiyo afanyake makosa kwa kutembea, hafanyake makosa kwa kuona. Yeye anaonaka tu wakukuya mtazama kumletea chai na mkati ya asubuhi, lakini wakati anapokaribia Yesu anasema, mwanangu, dhambi zako zimefanya nini?
Zimesamehewa.
Tungelijiuliza kusema huyu mgonjwa naye alitoshaka dhambi wapi? Amen.
Amen.
Alitosha katika hali ya kizariki, lakini wakati anapofika karibu na Yesu, Yesu anasema huyu ni mgonjwa mara mbili, probleme ya moyo yake ingali haiko tu mlimuleta wenyewe, walimuleta walikuwa nafikiria kwamba kupooza njo tatizo, lakini akumbe na moyo yake na ingali tatizo. Ninataka kuambia kwamba haiko umasikini wako njo tatizo, tatizo ingali kubwa sana ya moyo wako. Haiko magonjwa yenyewe umepitia siku nyingi njo tatizo, lakini kuko zaidi ya magonjwa ambayo ni dhambi. Haleluya.
Amen.
Haiko mashamba yako kutokutoa chakula wakati yenyewe unapanda na unabakia umasikini kiolela, unabakia masikini Lazaro, njo inakuwa tatizo. Tatizo yako ni zaidi ya umasikini Lazaro. Mtu huyu tatizo yake haikukuwa kumbe kwanza kupooza, alikuwa na iko na ingine tatizo ya ndani. Sasa wakati anapofikia Yesu, Yesu anasema huyu mtu mwenye anakuwa na tatizo mbili, nitaanja kwa kubwa, kwa sababu akikufa Na anapooza na ameamini Yesu na atamuonaka na hatapoozaka mbinguni. Nataka kuambia kwamba ukikufia mu magonjwa yako, sijue ni ya diabete, sijue ni ya estoma ilishaka kukatalia yako, ukikufa na ulishaka amini Yesu, mbinguni hautakufaka diabete. Sema amen.
Amina.
Lakini usikufe, unakufa na uko na diabete yako tena na uko na ugonjwa wa nini?
Wazambi.
Shida njoo ile sasa, shida ndio ile. Yesu akaambia mgonjwa mwenye kupooza, dhambi zako zilizo nyingi zimesamehewa. Mwenye kupooza anashindaga mara hiyo nyumbani kwao. Kunakuwa katika historia filosofe moya, nafikiri akose inakuwa Diogene le Cynique, ambaye alifikiria kwamba matatizo inafikiaka watu kwa sababu wanaishi na watu wengine. Sasa alijitengaka na watu na kusema, mie kwa sababu watu njo wanachaka wengine wanakuwa babai, mie ninaenda ishi kupori kwenye hakuna watu, kwa sababu watu njo wenyewe wanatuharibisha. Lakini masomo inasema kwamba sasa wakati yenyewe alienda ishi kule mubatu mupori na mumiti na kule, na alishajitenga na watu, hataki makosa, kufikiria kwamba ni watu njo wanachaka mtu anaharibika. Historia inasema kwamba na kule mumiti akakuwa naishi kule katika ponyeto masturbation kule, akakuwa na anajifanya ko tendo ya ndoa na hakuna mwanamke mwenye alishakatoka kwenye manini.
Nyebatu.
Ninataka kuambia kwamba ufanyake makosa kwa sababu unakuwa mubatu. Uko mwenye dhambi kwa sababu ya asili yako ya upotevu. Hata bakufungie mnyumba na uko mwenye dhambi, tutafikaka mule mnyumba na ushaka kasirika. Magonjwa biko aina mbalimbali. Kuko magonjwa mnamochunga hawezi kujifanyia nacho, lakini tena nakasirika na kuwa kumsaidia. Kuko wale magonjwa unaona mtu ni tati alishaka komala amegonjwa, lakini unakuta iko nakasirika na kuwa kumchunga. Nasema huyu mara hii wewe njoo huyu uko kukaza roho unataka kufa, ungali nakasirika kwa sababu ya asili ya makosa. Zambi atatufungie mwenye zambi, tunamfungia mule mnyumba na kusema mara hiyo tumatenta akose njoo hautafanyika makosa. Kama haya kutana na habari ya Yesu atakuwa hayasaidiwa.
Amina.
Sasa Yesu akakuta mtu huyu akasema, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. Waandishi fulani walioketi pale, habari ya msamaha wa dhambi kuitangaza iko habari yenye haieleweke tangia uandishi na Wafarisayo. Wakati Yesu alipo iko kumazabahu anabadilisha somo ya ile siku, wakati watu wenye imani wanapokuja, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. Waandishi mara moja wakaanza kubishana tena. Ninashukuru Yesu hawakuonesha hali ya kubishana, kila mtu mahali ambako alikuwa akikaa. Wakati Yesu anaposema mwanangu, dhambi zako zimesamehe, kila mtu kwenye roho yake Zambi kusamehewa, zambi kusamehewa, zambi tena wanaangalia mwenye anasema zambi zako zimefanya nini? Zimesamehewa. Wanaangalia mwenye anatangaza lini. Wao ninawashukuria, balikuwa kama wanasoma dini, wakasema wewe haustahili kusema zambi zako za moto zinasamehewa. Mwenye anaweza sema kile ni Mungu pekee
Yake.
Ile habari ya msamaha wa dhambi haieleweki leo hata kwa masikio ya watu. Dhambi zimesamehewa. Munajitahidi na kutangaza msamaha wa dhambi. Wewe uko nani? Mtoto wa Yosefu, mtoto wa seremala, mtoto aliyezaliwa kuvilaje, Kwenye kunadharauliwa, dhambi zimesamehewa. Yesu akatazama mioyo yao. Ninataka kuambia kwamba Yesu anajua hali ya moyo wako hata kama hujatuonesha reaction. Alijua akasema, kwa nini mnabishana mioyoni mwenu? Yesu anaonaka na kile ambacho kingali katika roho. Aliona mabishano ya watu wanapobishana kwa habari njema, wakati waliposikia dhambi zinasamehewa. Yesu akamwambia, mnabishana. Ni shairi la tusome pale verse la 6. Lakini waandishi fulani walioketi kule wakabishana katika mioyo yao, wakasema, mtu huyu anasema maneno gani? Anatukana
Mungu.
Nani anayeweza kusamehe dhambi ila mmoja tu, ndiye Mungu? Ninawashangalia, wanajua kwamba Mungu anaweza kusamehe dhambi, lakini wakati msamaha wa dhambi unapotangaza kwa mwingine, wanaleta ubishi. Kuokoka ni kufunuliwa uungu wa Yesu. Sema amen.
Amen.
Kufunuliwa, kama ufunuliwe uungu, la divinité de Jésus, ni ile walikosa pale kufunuliwa uungu wa Yesu. Sasa wakati nyinyi wanafikiria kwamba ni Mungu ndiye angelitoka mbinguni na kukuja kutangaza msamaha wa dhambi, wanakosa kwamba Yesu amekwisha kutumwa katika dunia, anakuwa Mungu yeye mwenyewe aliyevaa mwili kwa kutangazia wenye dhambi msamaha wa makosa yao.
Amen.
Ninataka kuambia kwamba kama katika dunia umekosa yule wa kukusamehe, Yesu anakutangazia msamaha kwa nyakati hizi. Inawezekana ukitangaza makosa yako mbele ya mapastors, mbele ya mashehe, mbele ya wapadiri, ukitangaza unasema wakati yenye mvua ilinyeshaga mie ndio nilitupaka mtu pale kubahari, utasema wewe utakufaka mwenye dhambi. Lakini Yesu akifika karibu na wewe atasema dhambi zako zimesamehewa, kwa sababu yale mamlaka ya kusamehe dhambi yalipewa kwa mkono wa Yesu.
Amen.
Hawakufunuliwa uungu wa Yesu Kristo. Tunapofunuliwa uungu, la divinité de Jésus, ni mahali pale tunajua kwamba mwenye anastahili kutangaza msamaha ni Yesu Kristo. Lakini wakabishana, kila mtu pale mroho yake usema hapana, huyu mtoto wa miaka 30 sasa anajitahidi kuanza kuwa anatangazia watu msamaha dhambi. Mwenye anaweza kusamehe dhambi ni Mungu. Amen.
Amen.
Sasa walipobishana ile, akawaambia entre kuponyesha mwenye kupooza na kuambia mwenye kupooza dhambi zako zimesamehewa. Kwa macho ya kinadamu, ya wapi ndiyo inakuwa nguvu kwingine? Kukutangazia msamaha na kukuponya. Nini inapita nyepesi? Au kusema kwa mtu mwenye kupooza dhambi zako zimesamehewa, au simama, ukamate kitanda chako utembee. Amen.
Amen.
Katikati ya vitu hivi viwili, cha wapi ndicho kinakuwa chepesi? Haleluya.
Amen.
Ninashangaa watu wanapokataa msamaha ya dhambi na kuokoka, lakini hata kwa macho kutembeza kiwete mwenye hayatembeaka na kumtangazia msamaha, echahe checha cholo. Wanasikia habari njema inakuwa kama inakuwa ngumu, lakini muujiza unakuwa rahisi. Sasa Yesu anawaambia kenye kinapita katikati ya vile vitu viwili, kenye kinakuwa rahisi ni cha wapi? Kutangazia mtu msamaha pale masikio inafuata washa ama mwachichi ama mwachichi. Lakini tukisema hapa mtu anatembea baba katika watu wana miujiza kabisa itatendeka kwa jina la Yesu. Mtume Petro alipohubiri katika nyumba ya Potifar, lakini kwambie na Mtume Petro alipohubiri msamaha ya dhambi, je, watu walielewa? Yesu iko na tia. Ninataka kuambia kama kuokoka haiko jambo ngumu kwa Yesu, ile inakuwa nyepesi. Amen.
Amen.
Inawezekana umeamini kwamba Yesu ni mwenye uwezo, anaponyaka magonjwa, anapatiaka watu chakula ya kila siku, anawachungaka kwa vita ya wanaotukatakata. Lakini sasa tunapoleta muna habari za msamaha wa dhambi, je, ile inawezekana? Yesu analeta kia wapi ndicho kinakuwa chepesi katikati ya kuambia mwenye kupooza dhambi zako zimesamehewa na kamata kitanda. Mara hiyo na wewe ninakuuliza, cha wapi? Alishakashindikana kwa waganga, sasa wanamleta na kumtangazia dhambi zako zimesamehewa. Mara moja watu wanaona kama lile linakuwa gumu gumu kabisa kusema dhambi, kwa sababu katika lugha yao ya Kigiriki kusema, kama alisema kwa lugha ya Kigiriki au wanaelewa kusema dhambi zimefanya nini? Ha! Au wanaelewa katika ile originalite, haiko tu ya utusamehe dhambi zetu ya recitation kama tunavyosamehe wanavyotokosea, lakini hao kusema dhambi zimesamehewa, wanafuata ona maneno yingine kwamba ile mwenye anaitangazaka ni nani? Ni Mungu. Na tunataka kuambia kwamba Yesu ni Mungu aliyevaa mwili kwa ajili ya kuja kututangazia msamaha ya dhambi sisi ambao tulikuwa tumeshindikana.
Amen.
Sasa alitangazia mwenye kupooza msamaha wa dhambi. Mara moja alipopokea msamaha wa dhambi, Yesu hakumwachia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Yesu hakumwachia pale, hakusema ninafurahia ule mtu mara moja, naye hakusema Yesu fata niacha vile, mie uniache vile, nikipata msamaha wa dhambi inafanya nini? Ninatosha. Lakini tena akamwambia kamata kitanda chako, fanya nini? Maombi yangu ni kwamba Mungu akupatie deliverance yenye inakuwa total. Kama uligonjwa kwa sababu ya magonjwa yako ya dhambi zako, wakati Yesu anapokutangazia msamaha upate kufunguka katika jina la Yesu. Akatangazia ule mtu akapata uponyaji wa ndani na akapata uponyaji wa wapi? Wa nje. Yesu akamwambia chukua kitanda chako na utembee, ujiendee. Shika vema, Yesu hawezi kukunyang'anya kitu ambacho kinaweza kukusaidia katika maisha.
Amen.
Hakumnyang'anya na kusema na kitanda yako nayo bakia nayo hapa mara moja jua hii. Anajua kwamba uko masikini hohehahe, rudia na kitanda.
Yako.
Yesu haiko mnyang'anyi. Ninataka kuambia wakati Yesu anapokuita, hakuita ili akunyang'anye parcele yako, hakuita ili akunyang'anye duka yako. Hata kunyang'anya atasema wewe rudia na kitanda, enda kuwa nalala kwa kitanda, maana kitanda haiko dhambi.
Chako.
Amen.
Amina.
Usiogope na kuokoka na kusema wakati nitakapojitoa kwa maneno ya dini, kwa maneno ya Mungu akose nitaomba. Hautaomba. Yesu atasema ulikuja na huko na kapitali yako ya mile, rudia nako.
Amina.
Kamata kitanda chako na utembee. Hata kama ulikuwa na ulishazaa, Yesu hata huwa mtoto yako atasema ule mtoto yako atakuchunga. Aliuwaka tu mtoto ya mtu mmoja alikuwa kwa Daudi. Ule njoo mwenyewe Mungu aliuwaka kwa sababu ya dhambi ya Bathsheba. Daudi ule mtoto njoo mwenyewe alikufaka Daudi na alishaka hangaika juu ya dhambi yake. Basi Mungu akamsaidia kama ilikuwa kwa bahati ule mtoto alikufaka. Lakini wako hata kufa, Yesu atakuachia yeye.
Amen.
Na unyumba yako Mungu hata kunyang'anya, atakuachia ile unyumba na kusema umeokoka, rudia katika unyumba Amen.
wako. Amen.
Hata kunyang'anya, akamwachia ile kitanda. Kamata kitanda chako, enda lala bien. Amen.
Amen.
Sijue kama ule mtu alilalaka kwa ile kitanda namna gani, akose ile siku alikuwa analala, mara hiyo sisigeuze. Yesu alishamwachia kitanda yenye ilishakuwa na baraka. Wow, kufika karibu na Yesu unatoka na ile kitanda, anasema juu yake neno na kusema chukua kitanda chako, enda.
Amen.
Enda. Wow. Ni mahali pengine walikutana mtu mwenyewe anakuwa na kitanda, wakamuuliza nani alisema uchukue kitanda siku ya Sabato? Akisema yule aliyeniponyesha aliniambia nifanye nini? Nichukue kitanda yangu.
Amina.
Amen.
Maombi yangu ni kwamba Mungu asikunyang'anye na ile kidogo yenyewe umeokoka na uko nayo. Ukiokoka Mungu akuachie nayo, nom de Jésus. Haiko mnyang'anyi. Chukua kitanda chako na utembee. Sasa akaambia watu, shairi la 10, basi ili mfahamu mwana wa Mungu ana amri kufanya nini? Kusamehe dhambi katika. Tumuchapie makofi. Tusomie kwa lugha ya Kifaransa ile verse yake ya 10.
Verset 10. Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner.
Ile ndio ninapiga kistari. Ana pouvoir, ana mamlaka, ana uwezo wa kufanya nini? Wa kusamehe. Mwana wa watu ndiye anasamehe dhambi wapi? Katika dunia. Hakuna mtu mwingine, hakuna jina lingine ambalo tulipewa ili tuweze tukatangaziwa msamaha, ili tuweze tukaokolewa nalo. Mjue lile ni neno ambalo tunahakikisha na kusema dunia yote inaitwa kujua ya kwamba mwana wa watu ana amri ya kusamehe nini? Na wakati walipoona mtu ambaye amesamehewa dhambi amechukua kitanda chake na kutembea, wale waliokuwa wakibisha wakashangaa. Kitu ya kushangaza, wakasifu, wakasema hatujaona bado namna hii. Wanataka kuambia kwamba amini Yesu na msamaha wa dhambi, na wale ambao walibishana kwamba haiwezekane, wanapoona mabadiliko yako wataweza kusifu Mungu na kusema kumbe Mungu anabadilishaka. Ule baba tulikuwa tunamjua mlevi, ule baba tulikuwa tunamjua mbaraga, lakini wakati alipokutana na Yesu alishaka kuwa bien. Anaanza kujitembelea, amekuwa msafi. Sawa, mtu huyu mwenye alikuwa kanalishapooza, alikuwa kanalishaka nuka harufu ya mapomade zote. Ukifika karibu na Yesu atakutengeneza, maana iko na mamlaka ya kusamehe dhambi. Ni mahali pale linasema anatumika juu ya nje na anatumika juu ya ndani na juu ya afya ya nje ya mgonjwa. Kwa hivyo unaitwa kuponyeshwa, hapana kwa juujuu. Kuna watu wengine wanafika karibu na Yesu, wakipata uponyaji wanaombewa, wanapata uponyaji wa nje wanarudi. Lakini usifike pale unapata uponyaji wa nje pasipo kupata msamaha wa dhambi. Ni lile ambalo ni neno ambalo linakuwa la muhimu, la maana, la mzuri zaidi, kupata msamaha wa dhambi. Ukipata muujiza fulani uliombewa, unapata chakula, unafanikiwa, ni mzuri. Lakini ya mzuri zaidi ni kutoka pale umepata msamaha wa nini? Wa dhambi. Waebrania sura 10. Tukienda karibia mwisho. Waebrania sura 10 andiko la 16. Yesu anapotuponya kwa ndani anafanya nini? Jambo hili anapotutangazia msamaha katika Agano Jipya, anatufanyia jambo hili. Waebrania sura yake ya 10 na andiko la 16. Waebrania sura 10 andiko la 16. Hii ni agano nitakalofanya nao nyuma ya siku zile, Bwana anasema, nitatia sheria zangu ndani ya mioyo yao na katika akili zao nitazifanya nini? Nitaziandika. 17. Na dhambi zao na maovu yao sitayakumbuka. Tumuchapie makofi. Andiko la 18. Basi pahali maneno haya yanaposamehewa, hapana toleo tena kwa dhambi. Yesu anatuletea agano jipya kupitia andiko hili. Mungu anatabiri ambayo imetimilika na kusema, hii ni agano nitafanya nao nyuma ya siku zile. Wakati Yesu anapokufa, Bwana anasema nitaandika sheria zangu ndani ya mioyo yao. Uponyaji wa juu juu wa agano la kale Ilikuwa naandika sheria za Mungu kwa ubao, ilikuwa naandika sheria za Mungu kwa mavazi ya makuhani. Lakini katika Agano Jipya zile sheria za amri 10 na amri zingine, wakati tunapoamini Yesu, wakati tunaposadiki toleo moja, kwa sababu yale maneno yenyewe yanatokana na Waebrania kule juu 10, 11, 14, anasema agano nitakalolifanya haitakuwa tena agano la kuandika maneno ya ose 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 ya kuyasoma kunyumba, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakiandika maneno ya Mungu hata nyumbani kwao. Kwa hivyo anasema mara hiyo haitakuwa tena kukutana vibeneti, lakini nitaandika sheria zangu ndani ya nini? Ya mioyo yenu. Kuokoka ni Mungu anaandika sheria zake ndani ya mioyo ya watu, maneno yake ndani ya moyo ya mtu. Sasa anasema nitaziandika katika moyo na katika nini? Akili. Akili yako yenyewe ilikuwa imechafuka. Mungu anasema nitabadilisha, na akili yako ninaibadilisha. Yenyewe ilikuwa nafikiria makosa, ninaandika sasa, unakuwa nafikiria maneno ya Mungu, unakuwa na medite parole de Dieu, kwa sababu ameandika sheria zake katika moyo wake. Maana yake analeta uzima wa sheria katika mtu. Kuokoka ni Mungu kuleta uzima wa sheria ndani ya mwenye anaamini. Lakini wale wanaotunza kwa juujuu wanakuambia ose na hauna uzima ya ose. Sasa Mungu anasema ninaleta uzima wangu, maana yake anaandika. Sasa anasema na dhambi zao sitazikumbuka tena. Maana yake dhambi zako hazina tena hukumu tena. Mungu anazisahau. Unaanza historia mpya ya maisha. Hata kuhukumu, hata watu wangali nakumbuka, lakini unasema Mungu alishakafanya nini? Alishakasahau. Hata kama akili yako inaweza kukumbusha kwamba ulikuwaka mlozi, lakini Mungu anasema yeye alishakasahau jinsi ulikuwaka nini. Mungu yeye ni wa mzuri. Haiko sawa baba wenyewe awasamehe yake makosa. Mkizala naye mtoto unajua mara moja makosa yote ya kumile nafsa katrevendi combien, anasema kumile nafsa combien, wakati yenyewe tulisalaka mtoto yetu ya kwanza, ulinifanyiaka hivi, ulinifanyiaka hivi. Lakini Mungu anasema ile mile nafsa katrevendi combien sitaikumbuka tena. Ukipokea msamaha wa dhambi, Mungu anasema hatakumbuka tena. Anasema na jambo lingine, pahali ambapo kumesamehewa dhambi hakuna tena toleo, hata kuomba tena sadaka na kusema toa kiasi fulani ya pesa ndipo usamehewe, hata kupatia tena malipizi na kukutembeza katika magoti na kusema wewe kwa sababu ulikuwa mwenye dhambi, sasa hapa unatembea katika magoti, au tunakufanyisha maombi ufanye mafungo ya siku 7 juu ya dhambi zako. Hakuna tena toleo, hakuna tena sadaka. Ukisamehewa umesamehewa bure, unapata uzima bure. Nipo kwa ingine nafasi nyingine watu waliimba, Yesu amenipa uzima bure, na yule atakaye atapata bure. Bwana amenipa msamaha wa bure, na yule atakaye atapata bure. Basi pahali maneno haya yanaposamehewa hapana toleo tena. Kwa nini? Kwa dhambi. Acha nikuombee maombi haya ya kwamba unapotangaziwa msamaha unaponya kwa ndani na unapona kwa nje. Paulo alituombea maombi haya, nami ninakuombea maombi haya katika Watesalonika 20 sura 5 25. Watesalonika ya kwanza sura 5 andiko la 23. Mungu wa salama mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho yenu na nafsi yenu Na mwili wenu ichungwe nini? Mizima, pasipo laumu, mpaka wakati Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi. Amen. Mungu mwenyewe awatakase kabisa roho, nafsi na mwili. Mungu anapotuokoa anatakasa zile nafasi tatu juu ya moto: roho, nafsi na mwili. Haiko kusema kwamba mtu anaokokaka mroho lakini mwili, ama mtu anakuwa mzuri nje lakini roho pale, na utakuwa umefanya kifarisayo ambacho tulisoma siku ya ile yenyewe ilipita. Kwa hivyo Mungu anasema, na mimi ninakuombea awatakase kabisa roho, nafsi, mwili, mpaka siku gani? Yesu Kristo atakaporudi. Damu ya Yesu inanena